Mzee Kamwe ambaye amemchana mwanaye kwa kupaka blichi. Lakini kikubwa ni kuhusiana na mchezo wa Simba dhidi ya ASEC Mimosas ya pale Ivory Coast ambao utachezwa majira ya saa 4 usiku, ambapo na kama ulikuwa ufahamu hii ni kwamba baba mzazi wa semaji la Yanga yani Ali Kamwe, Mzee Kamwe, ameweza kufunguka kinagaubaga kuhusiana na mapenzi yake dhidi ya klabu ya Simba na kusema kuwa huwa anaumia sana klabu ya Simba inapopoteza pointi 3 uwanjani, na ipo siku ilimpelekea akashindwa kulala ndani, akalala reception kwa sababu ya kuchelewa na kukosa vyumba. Lakini pia kama ni mwanasoka unaweza usishangae sana kuhusiana na baba mzazi wa Ali Kamwe kuweza kulala nje mara baada ya kukosa chumba cha kulala. Mzee Kamwe ameweza kufunguka na kusema kwamba leo Simba ni lazima aondoke na pointi 3, ambapo ameweza kubainisha kwamba ASEC Mimosas haina ukubwa wowote mbele ya klabu ya Simba, na hata ukiangalia katika renki au nafasi katika klabu Simba bado iko nafasi ya juu, lakini kinachosababisha Simba ionekane au ASEC Mimosas ionekane kwamba iko juu ya Simba ni kutokana na wachambuzi mbalimbali, lakini pia wamekuwa wakiipamba. Sasa hapo baadaye tutaweza kushuhudia mchezo huu tuweze kujua je, ni kweli Simba imeishinda au imeizidi ASEC kwa ubora ama la. Hiyo ni kuhusiana na Mzee Kamwe ambaye pia ameweza kuzungumza kuhusiana na mwanaye kuweza kuipenda klabu ya Yanga na si Simba, na akasema kwamba yeye hamchagulii mtoto kushabikia timu yoyote ile, lakini mtoto atakapoamua kushabikia klabu ambayo anaipenda basi yeye atachagua kumuunga mkono. Kwa hiyo yote kwa yote, huyo ni Mzee Kamwe, hakuacha akusita kuzungumzia kuhusiana na kupaka blichi kwa mwanaye kuelekea mchezo wao wa kesho dhidi ya CR Belouizdad ya Algeria.
Hakuchagua kuwa Simba sababu alikuta demokrasia. Si kweli kwamba ni kila mtoto wanarisi kutoka kwa wazazi, wanalazimishwa.
Wewe kulazimisha.
Mimi sikulazimisha. Mimi na watoto wawili kwenye watoto 9. Na watoto wawili ni Yanga lialia, na jezi nimeshawanunulia na hakuna niliyemlazimisha hata siku moja. Mimi napenda niwaambie wapenzi wa Simba na wananchi wote, hizi mbwembwe zinazofanyika ni mbwembwe tu, lakini mpira ni wanaume 22 ndani ya uwanja. Mpira tukubalini matokeo matatu ya mpira na tuyapokee kama yalivyo. ASEC sio wakubwa kwa Simba, hata kwenye renki Simba iko juu ya ASEC, ila ASEC imetokea kwa Tanzania hii kurembwa na waandishi wa Tanzania na wachambuzi wa Tanzania kwa sababu wanazozijua wao, lakini natumaini ASEC inakwenda kufa.
Neno lako la mwisho kwa wapaka bleach.
Wapaka bleach, Mungu awape kinachostahili. Wakistahili kufungwa ewala, wakistahili kushinda washinde ewala.
Lakini wewe nafsi yako itaumia.
Yaani hakuna ninachokikubali kwa wapaka bleach. Japo ninapenda kinachofanywa na mwanangu, lakini hakuna ninachokikubali.
Hii ni Volume Media TZ, endelea kusubscribe kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za.